Natumaini wote tuko salama na siku ya leo ni siku nzuri sana na njema sana kwetu sisi GSM Haier kwa kushirikiana na Primina Investment hapa Mwanza. Tuna tukio letu ambalo limetukutanisha hapa pamoja, sisi pamoja na nyie ndugu waandishi wa habari. Kwa hivyo siku ya leo tutakwenda kuelezea kwa kina dhima na lengo la sisi kuwepo hapa. Kwa hivyo kwa kuanzia kabisa nimkaribishe meneja mkuu wa biashara ya Haier hapa Tanzania, ndugu Ibrahim Kiongozi aweze kuelezea kwa undani kuhusiana na lengo kuu la sisi kuwepo hapa siku ya leo.
Uwepo wetu wa leo hapa Mwanza ni shughuli maalum ya kufungua duka la kipekee la kwanza nadhani katika kanda nzima hii ya Ziwa la vifaa la electronics, tukiwa tunashirikiana na kampuni ya Primina Investments ambao tuko nao hapa leo. Kubwa zaidi ni dhima yetu ya kuonyesha tuko pamoja na Watanzania na tunataka kuleta bidhaa zetu karibu zaidi na wananchi. Ukizingatia maduka yetu mengi ya awali tumeyafungua Dar es Salaam. Primina Investments na hili duka letu la Haier hapa ni hatua ya kwanza ya kuleta hizi huduma karibu na wananchi wetu wa hapa Tanzania. Vitu vingi watu wengi wanashindwa kuviona, vinakuwa kwenye maboksi. Leo rasmi katika hili duka watu wataweza kuweza kuona hizi bidhaa zetu za electronic. Kwa mfano tukianza na TV, majiko, AC na electronics zingine nyingi nyingi ambazo hapo tutapozindua hili duka tutaweza kuweza kupitia na kuyaona. Kwa hiyo nia nzima ni kuleta bidhaa karibu, bidhaa zenye ubora wa hali ya juu na bidhaa zenye bei nafuu zaidi kwa Watanzania ambao tunaamini sisi Watanzania wote wanaweza kumudu kuweza kununua.
From Haier, I'm the country manager of Haier. Today is very happy. It's my great honor to join this opening about we Haier brand store under we Primina, right? And sir, right? So thank you all you come here to join this event. This time is my second time to Mwanza. And Haier, I think everybody probably knows Haier from GSM and Yanga, but truly Haier is global #1 home appliances more than today. This year is the 40th year birthday. So Haier, we supply the quality things like the TV and the AC washing machine. There are so many different home appliances, and even we can do some what is it? Chemical equipment for Tanzania government, like the hotel, sorry, the hospital in Dar es Salaam. So Haier is big, but in Tanzania, probably we are not like some other brands capacity, but we are really serious on the product quality. We want to supply the high quality and the high service to all we Tanzania customers, friends. There are a lot of stories happened in the past 1 year because of, we buy something not because of only price. We buy something because of the religion, because I like it, because I believe it. So now for Haier, we just started. I think there will be a long way for us to do. But for us, probably we are not 100% perfect, but we are really serious to do the thing, everything to be the perfect to we Tanzania market. Thank you.
Kwa majina naitwa Priscus Kubingwa, ni mkurugenzi mwenza wa Primina Investment nikiwa na mwenzangu hapa Wilhelmina. Sisi tunapenda tukushukuru uongozi wa GSM na Haier kwa kuweza kuiamini Primina ili kuweza kuileta Haier Mwanza na kanda ya Ziwa. Tunachopenda kuhakikishia tu wateja wote wa Haier kwamba bidhaa hizi zitakuwa zinapatikana hapa na tutakuwa tunatoa huduma kiweledi kwa wateja wetu wote. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wana Mwanza wote na kanda ya Ziwa kwa ujumla kukaribia katika duka letu hili jipya la Haier ili kujipatia vifaa bora kabisa vya umeme kwa ajili ya matumizi ya majumbani.
Unajua uzuri ni kwamba kampuni ya Haier ni moja ya kampuni ambayo kwanza isingekuwepo hapa, isingekuwa kwa mazingira mazuri ambayo yametengenezwa na serikali ya Tanzania katika uwekezaji. Kwa hiyo Haier walipokuja Tanzania wakaona fursa nzuri katika kuungana pia na GSM katika kuja kufungua hii biashara Tanzania. Na uwekezaji mkubwa umewekwa kwamba kuhakikisha kwanza wanaajiriwa kipaumbele wanapewa Watanzania. Of course hii ni katika rasmi na sio rasmi sana, lakini moja kwa moja ukianza mfano na mimi ni Mtanzania na timu yangu yote kuanzia marketing, sales, masoko kote ni Watanzania.
Tukija mfano hapa Mwanza kwenye hili duka la Premina Investments, kuna vijana zaidi ya 6-7 ambao watakuwepo wanafanya kazi hapa muda wote, ambao pia ni Watanzania. Lakini mbali na hiyo, kanda hii ya Ziwa tuna vijana wengine kama 4 5 ambao wanasimamia mikoa tofauti tofauti ambayo imezunguka hii kanda. Kwa hiyo mazingira ni mazuri na sisi tunaunga mkono fursa ambazo tumepewa na serikali ya Tanzania katika kukaribisha na kuleta uweledi na elimu kwa vijana wa Kitanzania ili waweze kujiendeleza zaidi.
Serikali ilikuja na muono wa kupunguza utumiaji wa mkaa na kuni kwa wananchi, yani mijini na vijijini. Je, katika bidhaa zenu zimekuja na mlengo gani kuweza kusaidia serikali wananchi wapate nishati mbadala au majiko yenye kutumia umeme rafiki yasiyo na gharama kubwa tofauti na majiko ya kizamani?
Kitu cha kwanza ni kwamba katika mpango wa kwenda kutumia nishati safi ambayo Mheshimiwa Rais alishatangaza hapo awali kwamba tunatakiwa tuachane na mambo ya mkaa alafu twende kwenye mambo ya gesi. Sisi tumeshaleta majiko ya gesi ambayo moja, tunajua kikwazo kikubwa ilikuwa ni bei kwa Mtanzania. Tunajua kipato cha Watanzania wengi bado watu tunajivutavuta katika kuweza kuongeza kipato. Lakini bidhaa zetu zimekuja ni bora na ni nzuri kabisa, lakini bei yake pia ni shindani. Bei ni nzuri kabisa. Tuna majiko madogo kuanzia saizi ya 50 kwa 50 mpaka 90 kwa 60 kwa wale ambao wanahitaji majiko makubwa zaidi. Lakini kuhusu pia swala la umeme, Tanzania inakuwa kwa spidi kubwa sana, especially katika kusambaza nishati ya umeme pia katika mikoa mingi. Sometimes kunatokea changamoto za hapa na pale kwamba umeme labda unaweza kuwa sio mwingi au ni mdogo. Bidhaa zetu zote, mfano AC zetu zina uwezo wa kutumia umeme mdogo kuanzia volti 145 kwenye kesi tofauti tofauti mpaka volti 175, wakati sometimes unatakiwa na volti 220. Hizi zinaweza kufanya kazi. Lakini pia tuna AC ambayo inaweza ikatumia generator ndogo pia kufanya kazi. Hizi pia tunazo. Kwa ni katika juhudi tu za kuleta bidhaa bora ambazo pia zinaendana na bei nzuri ambayo inaingana na matakwa ya serikali yetu hii.
Vipi kwa taasisi kubwa kama mashule, vyuo na idara mbalimbali zenye uhitaji wa nishati kwa ajili ya kupikia, mna mpango gani kuzinasua kwenye matumizi ya kuni na mkaa katika kupikia?
Kwa sasa hivi tumeanza na majiko ya gesi, lakini kama unavyotambua haya ni kampuni ya teknolojia. Kwa kila siku tunazidi kuangalia jinsi gani tunaweza tukaboresha, tukaleta vitu vingine. Nisingependa kutoa ahadi sasa hivi kwa sababu kila kitu kinaenda kwa hatua, lakini hatua ya kwanza ni majiko ya gesi ambayo sasa hivi gesi imesambaa nchi nzima, gesi inapatikana kwa urahisi. Kwa tumeleta hizo bidhaa ambazo tutakuwa tunaziweka kwenye soko letu moja kwa moja ambazo ni nafuu, ambazo zinatumia hiyo nishati ya gesi kwanza. Hapo ndo tunaanzia. Lakini kama nilivyosema, mwanzo ndo huo. Yanayokuja ni makubwa na ni mazuri zaidi katika miezi mitatu, minne, mitano mpaka mwaka huu ujao. Lakini kuna swala zima uliulizia hapa la uwekezaji. Mazingira ya uwekezaji ni mazuri hapa Tanzania, na tuna mpango wa kwenda mpaka kufungua viwanda vya kuzalisha bidhaa kama TV, AC, mafriji hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo itasaidia sana kwenye kuongeza ajira, lakini itasaidia pia kufanya kurahisisha na kufanya unafuu mkubwa zaidi kwenye bidhaa zetu pia kwa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tumeangalia sana jinsi gani tunaweza tukajiweka na malengo ya nchi kama inavyoongozwa na Mheshimiwa Rais, ili na sisi tuweze kuendana sawa na hiyo ndoto ya Mheshimiwa Rais. Kwa mfano, friji yetu hii hapa ni moja ya friji bora kabisa ambayo kwanza kama ni usiku ukiisogelea yenyewe itawasha hizi taa kukuonyesha kwamba imeshatambua wewe upo. Na ukifungua huu mlango, mfano angalia. Huku Mwanza najua samaki ndo mambo yenyewe. Samaki akiwa mkubwa hapa anatosha, hata awe mkubwa kiasi gani. Mfano ukiangalia nafasi yetu ni kubwa, lakini friji yetu hii pia ina namna hii. Unaweza ukaamua hapa ukafungua hii drawer. Hapo unaweza ukapafanya unavyotaka wewe. Either pawe friji au pawe freezer. Unaamua wewe. Unarudishia hii kwa nafasi kubwa zaidi iko chini. Kuna compartment mbili hapa kubwa, lakini pia kuna drawer nyingine iko hapa. Kwa ubora na ukubwa, na sisi tutaendelea kuwekeza katika kuleta hizi bidhaa nzuri hapa Tanzania na haswa kanda ya Ziwa. Vitu sasa vimewafikia. Kwa wale ambao walikuwa wanahisi mpaka waende Dar es Salaam ili kuweza kupata hizi bidhaa, karibuni sana katika duka letu hili la Haier.
Ambalo liko hapa Rock City Mall likiwa linaendeshwa na wadau wenzetu.